Amen. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo tena ambayo Bwana ametuwezesha kuwepo mbele za Bwana kwa ajili ya kuiangalia maneno ya Mungu aliye hai. Naomba kabla sijasoma, hebu na tumuombe Mungu sasa ili tuende kwenye maneno ya Mungu. Mungu Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Sante Mungu Baba kwa sababu umetupa kibali Bwana kuwepo nyumbani mwako. Naomba Roho Mtakatifu sasa Bwana akapate kutuhudumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Namweka kila mmoja wetu mikononi mwako. Naomba Roho Mtakatifu Bwana akashuke na kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mungu, asante kwa sababu utakwenda kunena maisha yetu, na mnajiachilia mikononi mwako sasa Bwana, nikawe chombo tu mikononi mwako, na sifa zote na utukufu na heshima Bwana vikakurudie wewe, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai naomba na kushukuru, amen.
Nyakati wa Kwanza 29:1 mpaka 18. Namna ya kwamba umeshapata, nami nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu, ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za shaba. Naomba niruke kidogo, nisichukue muda mrefu, nianzie pale mstari wa 10. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, ee Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako takatifu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwa nini? Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapa. Ee Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu, Yatoka yote mkononi mwako, na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, naye wapendezwa na unyofu. Bwana asifiwe. Ngoja niishie hapo kwa sababu ni marefu, lakini tutakwenda kuangalia mahali hapa katika kifungu cha maandiko ndipo ujumbe wetu unatoka asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Na kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo kinasema utoaji wa kimungu. UTOAJI wa kimungu. Na hapa tutakwenda kuongelea kwa ujumla juu ya utoaji unaomhusisha Mungu wetu wa mbinguni. Na katika fundisho hili nataka niseme ya kwamba utoaji ni sehemu inayohusika katika ibada za watakatifu. Bwana asifiwe. Yaani sehemu kamili ya ibada, kwa sababu tunapoangalia tangu mwanzo kabisa kwamba ibada za Mungu ziliendana na utoaji wa vitu vya kawaida. Kwa hiyo ibada zimehusishwa na utoaji. Bwana asifiwe. Jambo hili ni jambo la kipekee sana, na kwa kweli limeanzishwa na Mungu mwenyewe. Tunapoisoma Biblia, wakati ule wa kwanza kabisa mbingu na nchi zilipoumbwa, wakati wa
Binadamu wa kwanza Adamu na mke wake Eva, hawa wanatupa picha ya ibada iliyoambatana na utoaji. Mtoto wa kwanza au watoto wawili wa kwanza wa Adamu ni Kaini na Habili. Hawa watu walifundishwa kumwabudu Mungu, na tunachokiona hapa katika ibada yao ya kwanza, ibada yao ambayo ndio ibada ya kwanza inayoonekana katika Biblia, tunawaona wakienda mbele za Mungu wakiwa na matoleo. Bwana asifiwe. Haya tunayaona katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Mwanzo 1:4 mpaka 4. Nasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama akaleta kwa Bwana. Bwana asifiwe. Jamani, hii ni mapema kabisa. Watoto wawili wa Adamu na mke wake Eva walikuwa na ibada mbele za Mungu aliye hai, na ibada yao tunaiona kwamba iliambatana na matoleo ya sadaka waliokuwa nayo. Kwa hiyo hii inatupa picha halisi kwamba Adamu aliwafundisha watoto wake kuabudu, na aliwafundisha kwamba ibada yao iambatane na matoleo kwa Mungu. Haleluya! Hilo ni jambo la kipekee kabisa na ni jambo la mapema sana kuhusiana na Biblia. Mungu huyu Ambaye kwa kweli ndiye chanzo cha utoaji. Yeye Mungu mwenyewe baada ya kumuumba mwanadamu aliuweka uumbaji wake wote mwanadamu aumiliki. Ndivyo tunavyosoma katika Biblia, unaweza kuandika tu Mwanzo 1:27 mpaka 29, kwamba akawapa vyote, kwamba watawale wamiliki zile rasilimali zote za Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu alivitoa vyote na akawapa wanadamu. Haleluya, ili watawale. Mungu angeshikilia mwenyewe, lakini hakuona vema, yeye alivitoa vitawaliwe na wanadamu. Na kwa sababu hiyo vitu vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Hata sisi wenyewe tu mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Sisi ni mali ya Mungu na vyote tulivyo navyo ni mali ya nani? Mali ya Mungu. Mtunzi wa Zaburi anasema kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Ndivyo ilivyo, na hilo wala halina ubishi. Kwa hiyo basi, ibada ya Mungu kwa kweli utoaji ni sehemu ya ibada hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo tunaangalia juu ya utoaji wa kimungu, kwa sababu kuna utoaji wa kibinadamu upo, utoaji wa kawaida upo, lakini pia kuna utoaji wa kimungu ambao tutauangalia hasa katika vifungu hivi vya maandiko ambavyo tumevisoma hapa. Maandiko ambayo tumeyasoma yanamhusisha Daudi na ujenzi wa hekalu. Daudi yeye alitamani kujenga hekalu kwa ajili ya Mungu. Wakati ule kabla hekalu kulikuweko na hema ambayo ilikuwa ni jengo la muda, linafungwa na kufunguliwa, maana ni hema. Daudi akaona ni vema ijengwe nyumba ya kudumu kwa ajili ya Mungu. Lakini Mungu akamtokea Daudi akamwambia, wewe hutanijengea nyumba. Kwa nini? Kwa sababu Daudi akamwambia, umekuwa ni mtu wa vita, umemwaga damu nyingi sana. Kwa hiyo mtoto atakayetoka katika viuno vyako, huyo ndiye atakaye jenga hekalu. Na mtoto ambaye Mungu alimchagua alikuwa ni Sulemani. Sasa Daudi kabla ya wakati wa Sulemani aweze kuijenga ile nyumba ya Mungu, ndipo Daudi akaona ni vema kuweka akiba kwa ajili ya ujenzi huo, kwamba yeye hatajenga kweli, lakini atatafuta vifaa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Bwana asifiwe. Maandiko ambayo tumeyasoma hapa yanaonyesha ukweli ni kwamba kulikuwa na, basi lugha tunayotumia leo, aina ya harambee ya hali ya juu sana kwa ajili ya ujenzi huo wa hekalu, mahali ambapo Waisraeli wangekutanika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Daudi yeye mwenyewe binafsi kwa moyo mkubwa kabisa, tumesoma hapa Aliweka hazina kubwa sana, na wana wa Israeli ambao walihusishwa nao wakafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kukawa na vifaa vya kutosha kabisa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu hilo. Bwana asifiwe. Wapendwa, hekalu lile lilijengwa. Inawezekana hakuna nyumba leo yenye thamani ya kufikia lile, hasa miongoni mwa nyumba za ibada za kawaida, kwa sababu kulikuwa na uzani mkubwa sana wa vitu vya dhahabu vya kujengea ile nyumba. Maana anasema kwamba vitu vya dhahabu, alikusanya dhahabu za kutosha kwa ajili ya vitu vinavyohusiana na dhahabu, vitu vya fedha vya kutosha kwa ajili ya vitu vya fedha vinavyohitajika kwenye jengo lile, vitu vya shaba vilivyohitajika kwenye jengo lile, vitu vya chuma, mawe ya thamani, miti ya thamani. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa ni vitu vya gharama. Bwana asifiwe. Sasa naweza ukasema kwamba, kwa niseme kwamba gharama hiyo leo kama inajengwa, sijui kama kuna majengo leo yanajengwa na dhahabu zikawa kweli dhahabu original kabisa zinahusishwa kwenye ujenzi huo, kwamba kama ni madhabahu hii labda tuseme hii iwe ni dhahabu tupu, ne? Kama kuna vitu gani vya kusimama simama kule kwenye madhabahu ile iwe ndio dhahabu, kule kama ni vifaa vingine viwe ni shaba, kule kuwe ni fedha, kuwe ni, jamani, si unaona eh? Ilikuwa sio kitu cha mchezo kulinganisha na thamani ya vitu duniani hapa. Dhahabu ndio miongoni mwa hazina za thamani nyingi. Bwana asifiwe. Sasa utoaji wa kimungu, wapendwa, unahusisha vitu vya thamani. Bwana asifiwe. Haleluya. Vitu vya thamani. Na ndio maana Daudi hakuona tatizo, na jambo hili halikuanzia kwa Daudi. Tukisoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 25, wakati wanaanza kuambiwa juu ya ujenzi wa hema, Mungu anataja vitu ambavyo vinahitajika. Ni 25 sio 35. Kutoka 25. Nasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Mstari wa 3, sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi na kadhalika, vinatajwa. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Anataja kwamba sadaka utakayoitoa ni hii. Katika thamani, dhahabu ina thamani ya kwanza, ikifuatiwa na fedha, na shaba inashika namba ya tatu. Hata wanaofuatilia michezo ya Olimpiki ndivyo hata huko wanavyolipa. Mshindi wa kwanza dhahabu, wa pili fedha, wa tatu shaba. Ndivyo thamani zilivyo. Na hata Mungu naye akiorodhesha hapa anasema utatoa sadaka yangu kwa watu hao, na sadaka utakayoitoa ni hii: dhahabu, fedha, shaba. Ndipo akafuatishia siku kuna nyuzi za rangi, kuna ngozi za Wanyama aliowataka aliotaja, si pombo, si wanyama gani, akataja vitu vya thamani nyingi ambavyo anavihusisha katika ule utoaji kwa ajili ya ujenzi wa hema. Bwana asifiwe. UTOAJI wa kimungu ni tofauti na utoaji mwingine kama kulipa kodi za serikali na vitu vinginevyo. Huu ni utoaji ambao unafanywa kwa hiari ya moyo. Bwana asifiwe. Jamani, kwa hiari gani? Kwa hiari ya moyo. Anasema utatwaa sadaka yangu kwa mtu yule ambaye moyo wake wampa kutoa. Kwamba ni sadaka inayotolewa kutoka ndani ya moyo, hiari. Huo ni utoaji wa kimungu. UTOAJI kama wa kodi na kadhalika unalazimika kwa sababu ya sheria iliyokubana, utatoa. Kumbuka wakati ule wa kodi za maendeleo, hasa kule vijijini ilikuwa ni heka heka. Wakiona mgambo anakuja kule, baba atorokea hivi, mama atimkia hivi, wanakimbia kwa sababu ni lazima, ni sheria, lazima utimize sheria hiyo. Lakini utoaji wa kimungu kama ambavyo tumeusoma hapa ni utoaji ambao unatoka ndani ya moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Mtu anachohitajika ni kufundishwa, ni kumfahamu Mungu wake na umuhimu wa kumtolea Mungu. Wapendwa, kama tutangulia kusema ya kwamba ni ibada ya Mungu katika Agano la Kale lote imehusisha utoaji wa sadaka za aina mbalimbali, na Mungu anayeangalia mioyo, anayejua kutoa thawabu, aliwabariki wale ambao walifanya kwa moyo. Bwana asifiwe. Wale watu wa kwanza tu wale, tukiendelea kusoma pale kidogo pale mbele, anasema Mungu akaikubali sadaka ya Habili na akaikataa sadaka ya Kaini. Kwa nini? Moyo wa utoaji waliokwenda mbele za Mungu wote wawili wamekwenda na kila mmoja kwa moyo wake, kila mmoja kwa vile ambavyo ndani ya moyo wake kulivyo. Maana yule ni mkulima, kuleta mazao ya ardhi ni sawasawa yake kulingana na kazi yake, na yule ni mfugaji, kuleta mazao ya mifugo yake ni sawasawa. Lakini kwa nini moja ikubaliwe, moja ikatae? Mchambuzi wa maandiko anaweza kuwa na sababu za zaidi ya hapo, lakini mimi niishie kusema ya kwamba Mungu huangalia moyo wa mtoaji na thawabu hupatikana kulingana Na ule moyo, nia ya ndani ya mtoaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kutoa kwa hiari, ule mstari wa 9 pale anasema, ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe. Wametoa kwa hiari, kwa kupenda. Ikawa ni furaha kubwa mbele za Mungu, mbele za kusanyiko lile, maana wamemtolea Mungu kwa moyo wa hiari. Bwana asifiwe. Neno hili lina vifungu vingi sana vya Biblia vinavyoonyesha utoaji wa kupenda, utoaji wa nia ambao ni kutoka kwenye dhamiri safi ya mtoaji. Tunaweza kuona pia katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9 na mstari wa 7. Zamani Wakorinto wa pili 9:7. Nasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Mungu hupendezwa na wale watoao kwa moyo gani? Moyo wa ukunjufu, moyo ulio wazi, moyo usio na kinyongo. Mungu hupendezwa na watu wanaotoa katika moyo wa namna hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, UTOAJI kwa ajili ya Mungu, kwa watu waliomfahamu Mungu wao, ni jambo kubwa, ni jambo la thamani mbele za Mungu, na ni jambo linalofanikisha zile kazi za Mungu. Mungu wa mbinguni anatumia vilivyo vyake kwa ajili ya kazi yake. Bwana asifiwe. Jamani, anatumia vilivyo vyake kwa ajili gani? Ya kazi yake. Kwamba Mungu yeye si kama kuombaomba, hapana, lakini Mungu anatumia vilivyo vyake. Ule mstari wa 14 pale anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Bwana asifiwe. Unajua Daudi hapa ni kama mtu ambaye anajisikia namna ya kama hatia hivi, kwamba mbona ni kama sijatoa cha kwangu. Maana anasema kwamba mimi ni nani niweze kutoa katika vitu vyako mwenyewe. Haleluya. Jamani, kuyatambua hayo ni Mungu. Kwa hiyo moyoni mwake asema mimi ni nani? Maana alijua hazina aliyokuwa nayo, kwamba alijua kabisa kwamba ni vya Mungu, na akaona kabisa kwamba anatoa katika vilivyo vyake Mungu.
Ndivyo Biblia inavyotuonyesha. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unatoa vya Mungu, wanamrudishia yeye Mungu vitu vyake. UTOAJI wa kimungu ni kutoa hata zaidi ya uwezo wa kipimo cha kibinadamu. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Mimi nafundisha Biblia kwamba UTOAJI wa kimungu unaweza ukaenda zaidi, hata zaidi ya uwezo wa kibinadamu. Yesu alimsifu mwanamke yule mjane aliyetoa senti 2. Asema huyu ametoa vyote alivyo navyo. Zile senti za wakati ule zilikuwa zinatosha mlo wa siku moja. Sasa kama ni budget hapo, angesema kwa kweli basi angalau hata nikose ile budget ya asubuhi, lakini angalau mchana kadhalika nibakishe. Angeweza kufanya fanya. Yesu akamuona akamsifu sana kwamba huyu ametoa zaidi ya uwezo wake. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Yesu akamuona, Yesu akamtolea mfano. Lakini Biblia inatuonyesha kwa makanisa ya Makedonia, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hivi: tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Anasema kanisa hili la Makedonia, Makedonia ilikuwa ni jimbo na leo ndio Ulaya leo, kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walitoa. Na hapa hii inaitwa neema ya kutoa. Ni neema kwa sababu inahusisha ufunuo wa Mungu juu ya tendo ambalo wanalifanya. Maana Paulo anasema kwamba anaelezea juu ya neema ya watu wa Makedonia iliyokuwepo. Majaribu yao makubwa yalikuwa umaskini. Jamani, hali ya kawaida kabisa, umaskini unazaa nini? Unazaa uchoyo. Na sasa haka tu, haka tu, nitakagawanya vipi? Kwa matokeo yake ni uchoyo. Lakini hawa anasema kwamba wao umaskini uliwaongezea ukarimu. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Asema wingi wa umaskini wao uliwaongezea nini? Ukarimu. Na hiyo ikawapelekea basi kutoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, wakimtolea Mungu wa mbinguni. Nataka nikwambia kwamba wafundishaji wengi wanasema kwamba hiyo ndio imekuwa msingi wa utajiri wa nchi za Ulaya leo. Bwana asifiwe. Maana walimtambua Mungu mapema sana, na walipoipokea injili ya Yesu Kristo walijua kuwatuma wamishonari. Unajua mishonari wa kwanza Paulo alipofika Ulaya, Biblia inaonyesha ya kwamba makanisa ya haya, kuna kanisa la Filipi na makanisa mengine, walikuwa wakimtegemeza Paulo kwa hali ya juu sana. Somo la kama wa Filipi anatoa shukurani zake mara kwa mara kwa jinsi ambavyo walikuwa wakiwa pamoja naye kwenye safari za umisheni. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Epafrodito. Yeye ndiye alikuwa mjumbe anayetumwa na Paulo, anayetumwa na kanisa kupeleka mahitaji kwa Paulo ili kazi ya umisheni iweze kuendelea. Bwana asifiwe. Lakini nchi hizi pia zina historia kwamba nchi nyingi za dunia wamishonari wametoka Ulaya. Bwana asifiwe. Najua Ulaya, Marekani zimekuwa zimefuatia nyuma, na baadaye zikaja nchi za Asia kama Korea na nchi nyingine. Lakini walioanza kwamba baada ya mtume Paulo ni kwamba baada ya kwamba Ulaya kanisa limeenea, walichukua umuhimu wa hali ya juu sana, wakatuma wamishonari duniani kote. Sasa wamishonari wanaotumwa zile ni pesa. Bwana asifiwe. Maana wamewasafirisha katika maeneo mbalimbali ya dunia, maeneo ya Afrika huku wamekuja, kina Livingstone wamekuja miaka ile, wamekuja ni wamishonari wale, na wamishonari wengi wengi wengi. Kwa hiyo ule moyo walikuwa nao, na kwa njia hiyo zile nchi Mungu alizibariki. Leo hii mtu akisema anaenda Ulaya, yani anaonekana kama anaenda peponi kwa sababu kumeendelea. Lakini miaka hiyo ya karne ya kwanza majaribu yao makubwa yalikuwa ni umaskini. Lakini kwao ikawa kinyume. Baadaye umaskini kuzaa uchoyo, wao umaskini ulizaa ukarimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wakaitegemeza kazi ya Mungu, na Paulo anasema walitoa kwa uwezo wao na kwa zaidi ya uwezo wao walimtolea Mungu. Ni utoaji usiofungwa na utaratibu na kanuni za kawaida za kibinadamu, utoaji wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Lakini utoaji huu, kama kweli mtu ametoa kwa moyo wa kupenda, linalofuatia ndugu zangu ni kuambia kwamba ni bubujiko la Roho Mtakatifu la kumhimidi na kumwadhimisha Mungu. Haleluya. Hapa tukisoma Biblia hii nyakati ambayo tumeisoma hapa, ule mstari wa 9 mpaka wa 14 anaonyesha kwamba kulishuka, kulikuwa na bubujiko la hali ya juu sana, kwa sababu wale watu walijawa na furaha, walijawa na upendo, walijawa na ile shauku ya kumwabudu Mungu. Ngoja nisomee mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema hivi: ndipo hawa watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi Akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nao umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza, mna nguvu, tena mkononi mwako kuna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Bwana asifiwe. Jamani, hapa Daudi ni maneno ya kumhimidi Mungu, maneno ya kuabudu kwamba Mungu, hakika wewe ndiwe Mungu, uweza una wewe, mamlaka ina wewe, vyote vyatoka kwako. Kwa hiyo hawa watu Roho alishuka, Roho alitembea pale kwa sababu tu ya ile ibada iliyofanywa kwa ukamilifu wa moyo, ibada ya utoaji. Bwana asifiwe. Jamani, hili ni jambo la ajabu sana na ni jambo la kipekee, kwa sababu wengine kwenye kutoa, kama kweli hakutoa kwa ule moyo wa mguso wa ndani, anatoka kwa huzuni, anatoka amenuna, anatoka anashutumu, anatoka akiwa kwa kweli hapendezewi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba watu wanaomtolea Mungu, utoaji wa kimungu unaambatana na furaha ya Roho Mtakatifu, maana watu wametoa kwa moyo, watu wametoa kwa hiari, watu wametoa kwa ukunjufu wa mioyo. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyotokea kwa Mfalme Daudi. Ndugu zangu, Mungu wa mbinguni kwa kweli yeye kama mwanzilishaji, kama ambaye ametupa vitu vyake, yeye hupendezwa sana. Na niseme ya kwamba kama maandiko yasema ya Daudi hapa kwamba tumetoa vilivyo vyako, katika kumhimidi hapa anasema wewe Mungu ndiye muwezeshaji, kwamba ndiye anayewapa. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme ya kwamba kwa mantiki hiyo, nikiungana na maandiko mengine, ni kwamba anayetupa neema ya kuwa na vitu ni Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, ni nani? Ni Mungu ndiye chanzo cha vitu tulivyo navyo. Katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18 anasema yeye ndiye Mungu atupae uwezo wa kupata utajiri, kwamba utajiri na wingi wa vitu chanzo chake ni Mungu. Bwana asifiwe. Na kama kisoma kile kitabu cha Mithali ile sura ya 10 mstari wa pili wa 10:22 anasema baraka ya Bwana hutajirisha. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Mbona hamuniungi mkono? Bwana asifiwe. Baraka ya Bwana hutajirisha. Ndivyo maandiko yanavyotufundisha. Najua kuna watu wanajua kupanga, kuna watu wanajua kutafuta, lakini mwisho wa siku wakuta yuko pale pale. Mwaka unakwisha yuko pale pale, lakini atakushauri utakwenda kufanikiwa. Yeye mwaka unakwisha yuko pale pale. Kwa nini? Kuna mwingine hajui kupanga, hajui hata budget, lakini wakuta mambo yanaibuka. Bwana ndiye mwenye uwezo wa kumpa mtu utajiri.
Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Kama we ni mtu ambaye umeshaishi miaka michache ya kutosha tosha, unaweza ukanielewa. Amen jamani. Unaweza ukanielewa kabisa. Kwa hiyo kile atoacho Mungu, ndugu zangu, ni baraka. Utajiri utokao kwa Mungu ni baraka kubwa, kwa sababu kuna utajiri feki ambao hautoi kwa Mungu. Kani kuambia kwamba wewe ndio unamsifu kwamba yule mtu ameukata, lakini ndani ya nafsi yake yeye kuna mambo mengine anamsuta, ana masharti kibao. Ndio maana unaona siku za leo watu wanaua maalbino watafute utajiri. Kweli wengine shetani hawafanikishe, lakini kama umeua mwaga damu ya mtu, kweli kuna amani hapo? Masharti kibao. Kasikia tajiri mwingine kwamba gari yake huwezi ukakuta hata na familia yake wamepanda, lakini anatembea na zezeta mle ndani, huwezi hata kumwambia ninunulie pipi pale. Yeye anamweka pale, atakwenda naye mahali popote pale. Hayo yapo. Kuna furaha hapo? Eti jamani, kuna amani na furaha hapo? Hakuna. Lakini wewe mtu wa Mungu ni baraka kubwa. Haleluya. Nimalizie kwa kusema neno hili la mstari huu wa 14, ambapo Daudi anaposema mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tukaweza kutoa namna hii.
Nguvu zako na uonekane Bwana katika watu wako, ponya watu wako Bwana, msaada wako uwe juu yao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndugu zangu, Daudi yeye ameona ni fursa ya pekee sana mali zake kumshirikisha Mungu wa mbinguni.
Yule ambaye amepoteza mwelekeo, Bwana msaidie, yeye atajirudi, yeye atakakugeukia tena katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Bwana msaidie mama huyu, msaidie baba huyu, msaidie kijana huyu katika jina la Yesu Kristo.
Ni fursa ndugu zangu. Kuna watu wako duniani hapa,
Bwana, neema yako na ikaonekane kwake, akaitambue sauti yako Bwana, akaweze kukutii wewe katika jina la Yesu Kristo.
hakuna senti yake ambayo Mungu anaishiriki. Pesa zake zinaishia kwa waganga wa kienyeji, zinaishia baa, zinaishia kwa makahaba na kadhalika.
Bwana, lisaidie kanisa lako, saidie kila mmoja Bwana, kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Lakini Daudi akasema, Mungu, mimi ni nani hata kupata fursa hii ya kuja mbele zako na kuwa na kitu cha kuweka mbele zako kwa ajili ya nyumba yako. Kwa hiyo ikawa ni nafasi ya kumshukuru Mungu, ikawa ni nafasi ya kumtukuza Mungu, kwa sababu Mungu wa mbingu na nchi hakika ameshiriki jasho lake, ameshiriki taabu ya kazi ya mikono yake. Mungu ameishiriki. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, kuna watu hapa duniani, hapa Tanzania na nchi maskini hii, yaani kabisa mtu kumnunulia kahaba gari ni kitu cha kawaida sana. Kuna jamaa yetu mmoja hapa, sana ndugu yake kule Dar es Salaam, anasema yeye huwa ananunulia, yani ananunulia makahaba magari ya rangi nyekundu. Yaani wanajua kabisa na rangi anazoanunulia makahaba magari, maana uwezo anao. Heri wewe ambayo pesa yako inaweza ikamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Inaweza ikashiriki kujenga ufalme wa mbinguni. Nataka nikwambie ukuta wetu huu, vizazi vijavyo vitaendelea kufurahia, lakini kuna mtu wa Kombezi leo hii alimimina fedha yake, alitoa thamani aliyo nayo, mambo yakaenda. Bwana asifiwe. Tunajenga ufalme, na tunapofanya kazi ya injili ni kujenga ufalme wa mbinguni. Wale ambao tumekuwepo Jumatano tunajifunza kanisa likaonekana kama hekalu la Mungu, kama jengo. Sasa tukasema kwamba ukimhubiri mtu akaokoka, Mtume Petro anasema kama mawe yaliyo hai yaliyojengwa na kuungamanishwa pamoja. Kwa hiyo kuna jengo kubwa la hekalu la Mungu aliye hai. Tukimhubiri mtu akiokoka ni kama tofali lililo hai ambalo linaunganishwa kulijenga lile jengo, hekalu takatifu la Mungu. Bwana asifiwe. Unapotoa pesa yako kwa ajili ya injili, umeiweka mahali pazuri. Mahali kama ni udongo, tunasema weka pesa yako kwenye udongo mzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wapendwa, Nisiendelee maana Saroa anashuka, nisiende nikala muda wa kutosha, lakini kwa kweli tumekuja leo nikiamini kabisa kwamba umejiandaa kwamba uweze nawe kushiriki, tumalizie kazi yetu ambayo tumekwisha kuianza. Na pia mwaka huu tunahubiri hata mkutano mmoja. Tunahitaji vyombo vya injili ambayo kwa kweli tunavihitaji sana ili kwamba kazi iweze kufanikiwa. Umeiandaje sadaka yako asubuhi ya leo? Nataka nikupe nafasi pia umwachie Roho Mtakatifu kile ulichokiandaa, kama kuna uwezekano, hata kama kwenye kibahasha imefungwa, unaweza ukaongeza, sawa, kwa sababu umepata neema asubuhi ya leo kwamba na pesa yako inashiriki kujenga ufalme wa mbinguni. Wakati mwingine zimeishia kwenye matatizo, wengine wana michango mikubwa kwa ajili ya kusaidia 40, wengine wana hivi na vile. Pendwa, heri wewe ambaye una pesa leo ambayo inakwenda kuingia kwenye kazi ya kujenga ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana ndiye chanzo anayetupa mapato. Bwana ndiye chanzo cha utajiri wa mwanadamu. Bwana ndiye chanzo, ndiye anayetupa, ndiye anayetoa, maana hakuna mwingine isipokuwa Mungu wa mbinguni. Haleluya. Hebu tusimame wakati wa sasa. Haleluya. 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 Nataka nikupe nafasi ya kujiombea mbele za Mungu aliye hai. Lakini ndani ya maombi yako mwambie Mungu asante kwa kunipa nafasi. Daudi akasema, mimi ni nani na watu wangu ni akina nani hata kupata nafasi kama hii? Nafasi ya kuwepo, nafasi ya kunena, nafasi ya kutoa mbele za Mungu aliye hai. Akasema mimi ni nani na watu wangu ni watu gani? Pendwa, una heri leo, una heri kabisa, kwa sababu nafasi hii ni nafasi, ni fursa ya pekee kwamba na wewe umeshiriki kwenye kazi ya kujenga ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Hebu nenda mbele za Bwana wakati wa sasa. Haleluya. Baba yetu Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, naomba Roho Mtakatifu sasa Bwana akatembelee watu wako katika jina la Yesu Kristo. Na wewe Mungu ambaye ndiye uwezeshaye kuwapa watu wako utajiri, Bwana ukashuke, ukutane nao, ukutane na maisha yao kwa jina la Yesu. Sadaka inayotolewa leo Bwana ikawe ni sadaka kama mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri. Mungu wa mbinguni, Mungu wa pekee, ikazae, ikastawishe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sadaka hii tunakemea roho za mikosi na balaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana kafungue na kuzikuza na kuinua biashara za watu wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana kainue, Bwana kainue, Bwana kafanikishe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sante Mungu wa pekee, maana tutakwenda kuonekana sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi ya furaha kabisa tunapokwenda sasa kuanza zoezi letu.